Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Are you good? Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo ikiwa ni siku nzuri ya kipekee, by the way ni tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023, tukasema no, sisi ni nani tusimtafute KUNGWI, Mama Love KUNGWI mwenyewe atupe zile zake za ndani ili ziweze kusaidia vijana ambao wapo kwenye ndoa, ambao hawapo kwenye ndoa, kina mama, kina baba, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Mama Love KUNGWI, umependeza sana.
Asante sana, kawaida yangu lakini.
Kwema.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unapenda sana kupendeza?
Kupendeza ndio fahari ya mwanamke. Mwanamke ambaye yuko kwenye nyumba yake na ana mume anayemtimizia kila kitu lazima apendeze. Ndio inavyotakiwa.
Kupendeza kunaongeza kitu gani kwenye ndoa?
Kupendeza kunahamasisha ndoa kuwa tamu bwana. Mwanamke kama hupendezi kwenye ndoa yako, unakuwa mwanamke lakini mwanamume anakuwa havutiwi. Wapo ambao wanaume wanapenda nature, lakini sasa hivi kwa dunia sasa mambo ni kujiongeza. Wewe una sura yako ile ile ya zamani ya mwaka 2007 mpaka leo 2022 bado unayo tu na unaenda 2023 una sura yako hiyo hiyo, japo amekujalia Mwenyezi Mungu sura nzuri, lakini unaweza ukapaka wanja, ukapaka kilip shine, kipoda kidogo, yani ukawa yule wa kisasa zaidi. Wanaume wanavutiwa, ndio maana huko Insta wakiingia wanachanganyikiwa. Yani wanapagawa. Wakiwaona wanawake warembo, utasikia mimi namtaka yule, namtaka yule, lakini kumbe zile ndio zile emoji tu.
Ni kupendeza, namna ambavyo mwanamke anapendeza ndivyo ambavyo anakuwa anavutia zaidi.
Ndiyo, mwanamke yoyote akipendeza huwa anavutia kwenye nyumba yake, macho yake akimtizama mume wake huwa anasikia raha. Kwa sababu gani? Anamuona mke wake kapendeza. Na muda wote ukiwa mwanamke unapendeza, basi ni raha ndani ya nyumba. Mwanamume anakuwa anapenda ile hali ya kuwa umebadilika. Ukibadilika macho, kwa mfano kama mimi Mama Love naye kalenzi ili kumvutia baby love. Kwa hiyo kama wewe huweki, mimi nikieka, mume wangu akija ndani kwangu anavutiwa na hizo lenzi zangu, anakaa. Kwa hiyo yule asiyeweka aeke tu, kwa sababu ndio urembo wa kisasa. Na mwanamke lazima uyaweze, lakini mwanamke lazima uwe unajimilikisha mwenyewe, una kikazi chako, sio kila siku unamuomba bebi tu, unamuomba bebi, unataka pesa ya kupelekwa saluni kwa bebi, unataka pesa sijui ya Uber kwa bebi, unataka pesa ya vocha kwa bebi. Lazima mwanamke ujibusti, uwe na kikazi chako, unajipendezesha na bebi wako pia umpendezeshe. Unatakiwa umnunulie viboksa, unamnunulia deodorant, unamnunulia mouthwash. Maana kuna wanaume wengine wananuka midomo, mtoto wangu mzuri.
Wacha we,
Mwanamume unakuta mwanamume ananuka mdomo mpaka unajiuliza huyu hajala siku tatu nzima, lakini kumbe ana matatizo. Mwanamke unatakiwa umjulie mumeo saa ngapi ananuka, saa ngapi hanuki, ananuka kwapa, umsafishe, unamshevu, unamsinga. Hasa kwenda 2023 wanawake wanatakiwa wangangaruke, maana sisi wanawake wengi wanaume kidogo hivyo. Wanaume wako kidogo duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tujibebishe, tufanye vitu ambavyo wanaume watuhitaji. Ndo manake yakae vizuri.
ili mambo yaende sawa.
Sasa sio kwenda sawa, ni kukaa vizuri. Manake unakuta mwanamke una kitu chako, una nyumba yako nzuri, una gari nzuri, lakini gari hujaikosha siku 7 nzima, unaingia na matope, unaingia na vyakula ndani ya gari, gari chafu. Hata mwanamume havutiwi nayo hiyo gari yako, anakuja kunifuata mimi ambaye sina gari. Ananiona msafi, Mama Love KUNGWI ile superwoman ninavutia. Akija ndani kwangu kuzuri, kusafi, kunanukia saa zote kuanzia chini ya ngazi mpaka juu ya ngazi. Sasa akiingia kwako wewe kunanuka vundo, inahusu kweli? Hakai. Anakukimbia tena wima wima.
Anaingia miti.
Spidi 100.
Sawa. Mama Love KUNGWI, kuna kitu kimoja nataka tujaribu kupata busara kutoka kwako. Unajua kwa sasa vijana wengi wanakuwa ni wagumu kuingia kwenye mahusiano kwa sababu anahofia Akiingia kwenye mahusiano atabebeshwa majukumu na mwanamke ambaye ataingia naye kwenye mahusiano. Ili swala la wadada kuwabebesha majukumu wapenzi wao, kwako wewe una mtazamo gani? Mwanamke akishatongozwa tu basi anataka pesa ya kusuka nywele, pesa ya kodi ya nyumba, mara ni matatizo yanakuwa ni mengi sana. Mama Love Kungwi, na lipi la kuambia mabinti zako?
Kwanza niseme kitu kimoja. Mwanamume sio ATM mashine. Mwanamume sio ATM mashine. Mwanamume kama umempenda kweli kidhati, basi usimtumie. Unamtumiaje sasa? Kwani baba yako mzazi yule kakuzaa? Baba yako mzazi alikununulia nepi, akanunua pini ya nepi, akakununulia maziwa, Cerelac. Je, kwa mtoto wa mwenzio unataka kuyafanya hayo hayo? Ni kweli mwanamume ni jukumu lake wewe kukusaidia, kukuvalisha, kukulisha, lakini sio mbebeshe mizigo yote ya ndugu zako, ya kwako mwenyewe. Yaani mwanamume akishakutongoza tu mara ya kwanza, hata haja kuoa, si mchumba huyo, mmekutana naye stendi tu kwenye mwendo kasi, alafu unaanza oh baby, nataka vocha, nataka hichi, nataka hichi, nataka kile. Haiwezekani. Unajua watoto wa kike wa sasa na wa zamani wana utofauti mkubwa. Watoto wa zamani walikuwa hawaombi, washapewa. Sasa watoto wa siku hizi wanakimbilia kuomba, ndio maana hawapewi. Wenyewe wanasema eti kuomba sikuzoea, naona tabu mie. Kuomba hamkuzoea, lakini wanaomba yani kiwazi wazi. Wana tabia ya kuomba kiwazi wazi, hawana haya watoto wa siku hizi.
Naomba sana.
Sura zimekaa kama dagaa kauzu walivyo, hawana haya kwa kuomba. Yaani mwanamume siku moja tu kakutongoza leo unaanza kumuomba, nitarudi tena kwako? Hata kama mimi ni mwanangu ndio kakutongoza, umekuja siku ya hiyo ya kwanza unaanza kumuomba vitu kibao, harudi. Harudi. Na ndio maana siku hizi hawaolewi mwanangu. Hawaolewi. Watoto wangu wazuri wengi hawaolewi kwa tabia hizo. Hasa akimuona mwanamume tajiri ndio anataka amalize shida zake zote. Saa nyingine si tajiri yule mtoto, pengine unamuona wewe tajiri, pengine mali ya baba yake kapewa tu kaazimwa, ndio wale wamepewa gari siku moja, anakuja kwako unamuona na gari nzuri, we unadhani gari la kwake, unaanza kumshobokea, unampa kila kitu, unampa utu wako, unampa mwili wako, mwisho wa siku anakukimbia yule, harudi tena. Kwa nini? Lakini hii tabia watoto wazuri wa kike wanapenda sana kuomba, wanapenda kujidhalilisha. Na wakati tunafundishwa kabisa usijidhalilishe kwa mwanamme. Unapojidhalilisha anakuona we rahisi. Ukikuona rahisi, kwa hiyo hata akikuingiza kwenye nyumba yake atakufanyia mambo ya ovyo ovyo ambayo hata hayastahiki. Kwa sababu si ushaanza kujidhalilisha toka hapo mwanzo. Hatutaki kujidhalilisha. Tujiongeze, tufanye vibiashara, kwani kutoka Instagram sio aibu mwanangu, sio aibu. Kuna baadhi ya watoto wanaogopa, wanasema oh, mitandao ni sehemu ambayo ya aibu. Ni sehemu ya aibu ukiipeleka wewe aibu yako, lakini ni sehemu ya stara ukienda kufanya kazi, ukauza visheti, kashata kama mimi navouza, ukauza, yani ukabuni kitu, hata ukasuka masweta, ukaeka kwenye Instagram, basi watu watanunua. Lakini leo unataka kupewa na wanaume tu, utapewa na wanaume wangapi? Na wanaume wenyewe wadaa. Wanaume wadaa wanatoa pesa kweli? Wanataka kupewa wao tu kila siku.
Tunatoa bwana.
Wanaume wadaa. Wanaume wadaa sio wahongaji mwanangu. Wanaume wa Mwanza ndio wanaohonga pesa. Chezea wanaume wa Mwanza wenye migodi yao.
Wanaume wadaa.
Wanaume wadaa wana visuruali vyao na mifuko mfukoni tu basi, hawana lolote. Mabisho tu kazi wametoboa, yaani wanatoboa pua wanaume wadaa. Wanatoboa masikio wanaume wadaa. Lakini wanaume wa bara yani wamekaa kikazi zaidi, hapa kazi tu. Kwa hiyo wewe ukiomba 100,000 unapewa 1,000,000 mwanangu, kwa wanaume wa bara.
Sawa. Kwa tathmini yako wewe, nataka unitajie at least vitu vitano ambavyo vinasababisha wadada wasiolewe. Wengi wabaki tu wako nyumbani wasiolewe.
Kitu cha kwanza nisemee kinachosababisha mabinti wa sasa wasiolewe, kwanza uongo. Unamkuta mwanamke ana wanaume 11 mwanangu. Ana simu zake mbili, huyu kamsevu fundi cherehani, huyu fundi nguo, huyu fundi saa, yani huyu fundi blender. Unakuta amesevu watu kama hivyo. Ya kwanza hiyo. La pili, uchafu. Watoto wangu wazuri wengi wachafu, kusema kweli, tuseme ukweli tu.
Watoto wangu wazuri wengi wachafu, pengine ana nguo zake za ndani zaidi ya 10, lakini anaivaa moja kama kigaga kila siku hiyo hiyo. Sasa ukienda kwa mtu anakuona na, kwanza anakusoma, anasema huyu jana alikuja nayo ile, kesho ile ile. Kumbe unakwenda nayo ile ili apate kukununulia nyingi, kumbe ndio unapoteza muda wako, na yeye kishajua huyu kaja nayo jana hii na leo hii, mchafu huyu. La tatu ni ile hali hawajui kunyenyekea mwanamme. Wanaume ni watu wa kunyenyekewa kila siku, ni watu wa kumfanya yani wewe umuongeze. Wewe akikwambia hili, wewe unaitikia hivi. Mwanamme sio mtu wa kufokewa, mwanamme sio mtu wa kumtolea jeuri. Wajeuri watoto wangu wazuri wa siku hizi. Ya tatu, ya nne tunaenda. Ya nne ni ile mwanamke kutwa kucha ana simu. Unakuta ana simu kubwa lakini ana kile kiswaswadu pia. Hicho kiswaswadu ndio cha kuwafanyia kila kitu chake cha uongo, cha unafiki, cha umbea, kutwa umbea. Mwanamke umbea, hana kazi njema wala mbaya, saa zote yeye mbea mbea tu. Wanaume hawapendi hayo. Ya tano, kiguu na njia. Wanawake hata kama umetongozwa una mwanamume wako mmoja, basi akikupigia simu, mimi niko kwa shoga yangu fulani, niko kwa Salma, niko kwa Fatuma, niko kwa Ashura, kutwa kiguu na njia. Wanapenda kuenda vijumbani mwa watu, na huko ndo kunasababisha wakatolewa siri zao na aibu zao. Ndio maana unakuta hawakai. Mwanamume gani anataka mwanamke kiguu na njia? Kutwa wewe unatoka tu, kutwa unatoka. Umekuwa kama daladala wewe, hukai nyumbani kwako. Hayo ndio yanasababisha watoto wangu wazuri wasiolewe.
Kwa hiyo wabadilike.
Wabadilike sana, hasa tunakokwenda mwaka hii 2023. Mambo mengine, mambo mapya, lazima tujiongeze. Wanawake tunatakiwa tujiongeze kivipi? Una kazi yako ibusti zaidi, iongeze kazi yako iwe mpya, iwe nzuri zaidi. Kama huna kazi, tafuta kazi yenye manufaa, yenye maana. Lakini leo unakaa kaa tu. Mwaka 2023 ni mwaka wa kazi. Hapa kazi tu na mapenzi pia, lakini yawepo. Uwe naye mpenzi, hata umetoka kazini umechoka, kukwambia baby pole, hata kakutumia message baby pole, kakutumia emoji nzuri. Lakini leo wanawake wengi wanasema, oh, mimi kazi na kazi na mimi. Je, hizo hamu zako atakumaliza nani? Kama una kazi wetu kila siku wewe wa kazi tu, wa kazi tu. Ndio maana unakuta wengi wanachizika. Yaani machizi fresh unawakuta. Kwa sababu hana mtu wa kummaliza hizo, akamroesha, akamwagisha, hanaye. Ndio unakuta hivyo. Anabaki nazo mwenyewe, analala nazo, akiamka nazo, mwisho wa siku unakufa nazo, mtoto wangu mzuri.
Kicheko chako.
Nimewachekea cheko la mwaka 2023 hilo.
Sawa. Hebu tuibie za ndani kidogo. Hapa katikati umesafiri safiri, ulikuwa umeenda wapi na ulikuwa kufanya nini?
Kwa kweli mimi nikisafiri nasafiri kikazi. Kwanza nilikuwa kikazi Nairobi. Mara nyingi watu wa Nairobi wanapenda kunita, hasa wanaotoka nje, naenda kuwafunda. Nafunda watu wa Ulaya ambao wanatoka kama vile ndo kwao tuseme Nairobi. Kwa hiyo yule mtu ananiambia mimi nitakuja vacation Nairobi, kwa hiyo auntie naomba tukutane Nairobi, wananiekea booking. Kwa hiyo nakodiwa na apartment. Na nadhani wengi wameona ninafikia sehemu nzuri Mama Love. Kabisa kabisa. Yaani Nairobi wananielewa, Nairobi mwenyewe napaita, kwa sababu Nairobi ni mji ambao kidogo kuna wezi wezi. Yaani kama ukienda wewe mbongo mjinga mjinga, hurudi hata na simu, na wewe mwenyewe pia wanakupora. Yaani sio mji wetu ule kabisa. Sio sawa na hapa kwetu. Yaani kwanza ukiingia mgeni wanakujua wewe mgeni.